My good friends, inauma sana. Ni mission ambayo inauma sana and inauma, tuseme tu kweli. Unajua mimi nilisema jana chora yako kwa miti juu na wako msikiza. Hata mimi napiganga Dave sina simu kila siku. Dave lazima ujue how to deal with gaidi. Dave even though Dave hajasoma hii maneno kazi, lakini mimi niliona wakati walikuwa naongea na Chorea wakiwa wameinama chini. Let me tell you, huyu jamaa alikuwa kwa miti ingine juu, ana survey everything, ana survey kila kitu, kila kitu inaendelea. Nyinyi mnamtafuta hivi na huku na huku, na hujui yako wapi. Huyu jamaa alikuwa juu ya miti, unaelewa? Na inauma sana, ni kitu ambayo inauma. Kama Ofisa Ibrahim anaweza chukua watu wapumbavu, kichwa imekuwa round kama mayai, kichwa imekuwa kama kichwa ya mende. Huyu jamaa kuna huyu pumbavu zenu, huyo mapua imekuwa kama mapua ya crocodile. Huyu jamaa nguo imeraruka hapa, mapua imekuwa kama mapua ya crocodile. Na huyu jamaa huyu mwingine kuna kichwa kama chupa ya kichwa kama tray. Walisa realize, unajua tunaweza laumu Ofisa Ibrahim, tunaweza laumu Ofisa Ibrahim, lakini wale watu Ofisa Ibrahim amechukua, kama alijua hao watu wako na tamaa namna hii, mbona waliwachukua? Because I'm very sure that Officer Charles na ofisa hao wawili wangeshikana pamoja, wangewinda huyu jamaa, kwa sababu Officer Charles amebaki peke yake, amebaki tu na Sina Dave. Ndio maana hiyo kitu imekuwa hivyo. Ya pili, kelele. Mko na kelele. Mnaenda miso Dave kuna kelele huku, au ofisa wengine wako na kelele huku, mambo inakuwa hivi, mambo imekuwa disrupted, things are going unwanted, vitu zimekuwa chakarabagara, vitu zimekuwa unplanned well. Ndio maana Officer Charles amepigwa risasi because unplanned issues. Huwezi jua hata au ofisa moja na amempiga risasi, huwezi jua. This thing is very very serious. Hatuwezi kuwa tunaona vitu zinaharibika, hatuwezi sema. Mimi kazi yangu hapa ni kufanya analysis na nafanya kitu real. Nasema kitu real ambayo imetendeka hapa. Officers ambao walichaguliwa kwenda kusaidia ni officers ambao wako na njaa, hawafai hata mtu, watu ambao wanalipwa salary. Mtu ambaye kuna watoto wengi amezaa kama ng'ombe, amezaa kama kuku, sasa watoto wanataka kumkula. Sasa naona tu pesa ndiyo anaimba kwa mdomo yake. Sasa inamaanisha 40,000 ya Sina Dave imeenda hivyo. Surely. Now this case must be taken to IPOA. We have all recorded video. Our two officers, these two officers, what you have done, you people, God will punish you. So he wanted only to release Njagi, but not releasing Baba Sina Dave. Kwa sababu anaona Dave ndiye amefanya hizi zote. Ndio maana wanapiga Charles risasi. Is that right? It's not right. Hii ni mission ya uchungu sana. Mission ya uchungu sana. Mission ya uchungu. This is very the most painful mission. Huwezi fanya kitu kama hii. Hapana, mimi nimekataa. Mimi nimeona kama karibu nilie. Nyinyi, mimi nilisema hii kitu mapema. Obaya, najua Dave hana hata time ya kuona video zangu. I know. Si pia nikimpigia shiki. Charles pia sina namba yake. Unajua si lazima mtu akue hapo ndiye akusaidie. Someone can help you hata kama ako South Africa. Anakusaidia na uko hapa Kenya. Na tactics tu. Lakini video zangu zi. Nikisema hii, no one is, Dave is not taking it. Hata ako busy, najua ako busy, hata hakuwa najua nini Nani alitekwa nyara Jay. Anajua ako busy. Mimi nasema hizi business zinafanyika sana, nilisema kitambo. Unaona, immediately niliona wanaongea na Chorea, wanauliza Chorea uko wapi? Mimi nilishajua, nikatoa episode hapo nikasema Chorea ako juu ya miti, ako chini, ako juu ya miti, anaona kila kitu inaendelea, anaona Dave akisquad mtu gani anaweza mtu gani ambaye amesimama ground, anaona mtu akisquad anatambaa tambaa chini, sio mtu ako juu na nyinyi mjui. Alafu kelele kelele, mumeenda miso na mko na kelele na mko disrupted, I don't know, mume cause many things to Charles B. Hata na area mungeenda poor plan, ndio maana Charles amepigwa risasi. Poor plan, wao wameweka tamaa mbele, Charles amebaki peke yake na kuna bunduki moja, hakuna risasi ambayo anabeba 24 risasi. Sasa tuwezi jua nani amempiga. Hey. Hey, na hii mimi sijaiona mwisho kama hii. But I hope hao watu watakuwa detained. Au mama ya Chorea na mtoto yake na brother yake should not be released. And I'm very sure Chorea atatuma pesa tena, atahonga wao polisi tena waende walete mama yao, mama yake. Pesa, pesa, pesa. Naenda kutoa ngoma ya pesa. Pesa tu. Hiyo ngoma itakuwa released kesho kutwa. Ngoma ya pesa. Pesa. Pesa ndio mwanzo ya kujua shetani. Pesa ndio mwanzo wa mabaya. Pesa. Pesa. Money does everything. This is very unwanted. Chorea amekaa tu juu anaona nyinyi na nyinyi mjui. Ako juu. Mnaangalia huku, mnaangalia huku, mnaangalia tocha muna, mnaangalia huku zi. Yeye alikuja na njagi peke yake. Let me tell you. Alikuja na njagi na alikuja akishatengeneza njagi amekuwa normal. Baba Dave akaacha kule. Yaani anataka kufrustrate familia ya Senior Dave. Ndio maana anaona Senior Dave alianza hii maneno. That's why I want to frustrate Dave. Lakini mimi nakwambia Chorea, maombi ya Dave haitaenda free. We lazima utatii. Lazima hiyo pure, pure, clear. Wewe lazima utatii. Utatii, I'm telling you. I'm telling you, Mungu ambayo wako juu, Mungu aliye mbinguni will not make Senior Dave fall. Wewe lazima utatii.